Habari, kama mnavyokumbuka kwenye episode iliyopita tulikuwa tunaongelea kuhusu nyanya zetu, jinsi tulivyokuwa tunavyozihudumia nyanya zetu mpaka sasa. Jinsi mnavyoona hapa, nyanya zetu zimeiva, zimekuwa kubwa na zipo tayari kwa ajili ya kuchumwa. Kama mnavyoona hapa, kakaangu atakuja kuelezea, kakaangu Pierre huyu hapa.
Yes, asante Harrison kwa kunikaribisha tena, kwa kunipa nafasi nyingine. Kama mnavyokumbuka last episode tulionyesha jinsi tunavyostreet nyanya zetu na kuzihudumia. Sasa leo tuko hapa kuonyesha jinsi tunavyoenda kuzivuna nyanya zetu. Na hii leo ni mara yetu ya pili kuvuna na nyanya zetu. Maana last episode sikuonesha. Sasa leo tukaamua tuje kuonesha jinsi tunavyoenda kuzivuna nyanya zetu. Hizi nyanya zetu hatutozitumia sisi wenyewe kama familia. Pia tunaweza tukawapa ndugu, majamaa na marafiki wengine. Kwa hiyo kwanza sisi imetuongezea impact kama sisi familia. Cha kwanza imetupunguzia balance ya kwenda kununua huko nyanya masokoni. Cha pili inatupunguzia yani time management. Kwa hiyo tunakuwa tuna muda mzuri kuliko muda wa kwenda kupoteza mpaka kwenda sokoni kurudi kupika. Kwa hiyo inakuwa ni tunatumia muda mwingi. Sasa hii project yetu imetupunguzia muda. Last time nakumbuka nyanya zetu tulivuna zilikuwa 18. Sisi kwa sisi kama familia tunasubiri hadi hivi. Tunaenda ni kama kwa awamu. Unakuta kama simuona leo tumevuna leo Jumamosi. Jumamosi nyingine tena tutavuna tena.
Leo nyanya zetu zipo 24.
I think tunaweza tukatoboa hata wiki mbili nyingine. Kwangu mimi nahisi huu mradi ndio unaweza ukatulipa. Kwangu mimi ninachowashauri wasikate tamaa kwa kile kitu chochote ambacho wanakifanya na wawe wana uvumilivu wa kila kitu ambacho wanakifanya. Mchumia juani hulia kivulini, na sisi leo tunawaalia kivulini.